Wewe William, kuna watu wawili kwa hii serikali yako wanataka kuungusha hii nchi iungue, lakini wacha niwaambie wao, Wakenya ni werevu kuliko akili zao ndogo. Kuna huyu mtu anaitwa Farouk Kibet, anaongea chuki dhidi ya Kalenjin na Wakikuyu. Kuna huyu mtu anaitwa Ichung'wah, anaongea vibaya kuhusu Wakikuyu wenzake na vile Wakikuyu ni wabaya. Ilifika hata siku alisema, aliambia watu kwa maandamano to occupy shamba ya kina Uhuru Kenyatta kwa sababu ati sijui Kenyatta ako na shamba wapi, Taita Taveta sijui ako na shamba wapi, akiincite watu waingie kwa shamba ya Kenyatta. The same case to huyu mtu sahi anaitwa Farouk Kibet, anatuambia vile Uhuru Kenyatta ni mbaya na vile Uhuru Kenyatta alimaliza kazi yake kama rais akaenda. No. William, najua wewe unaonanga hii video yangu, lakini huwezi chukulia maanani, lakini chukulia hii maanani. Farouk Kibet na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, weka remote, wanyamazishe. Wanataka kuunguza nchi, lakini wanakuharibia. Hii nchi iwezi ungua sasa, but wacha nikwambie, Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah na kuna wengi hapo, lakini hao wenye nimetaja ni noise makers na ndio wenye wanakuharibia kwa hii serikali yako hii. So kutoka leo kwenda mbele, silence hao watu. Unajua mimi nakupeanga advice, lakini hata sijui kama unachungua hii advice yangu. Hao watu wako na ulimi ya kutenganisha, hawana ulimi ya kujenga. Na hii Kenya tunataka umoja, na hii umoja tuko nayo saa hii. Hatutaki vita ya makabila. Tumeanza kuoa kwa Wakikuyu, wengine wanaoa kwa Wajaluo, wengine. Kenya tunaelekea kuwa watu moja. Hatutaki watu wenye anatutenganisha sisi na makazini zetu na ma-in-laws wetu. Tumekuwa mmoja. Hata kama tuko na tofauti kwa kisiasa, tuko moja. Even if we have different opinions and different political stance, we are one. So Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah, toa watu at all cost. Mimi nakwambianga ukweli.